Okay, e bwana, mambo vipi mtazamaji wa Manimba Media? Hii ni Manimba Media na karibu sana kwenye kipindi chetu bomba kabisa cha swali la siku. Swali letu linauliza kwamba je, ni momenti gani ambayo imeshakukuta kwenye chumba cha mtihani ikakufanya ufikirie mpaka muda huu hautaisahau kwenye maisha yako. Tuko na wadau ambao wameweza kuchili hapa, tutaenda kuwauliza maswali, watatuambia mambo ambayo yameshawahi kuwakumba kwenye chumba cha mtihani mpaka leo wanayafikiria kabisa. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment channel yetu pale YouTube, tunapatikana kama Manimba Media. Okay, tunaendelea kupiga hatua, tuko na sister hapa. Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
E bwana, swali la siku linauliza kwamba ni momenti gani ambayo imeshakukuta kwenye chumba cha mtihani hautaisahau maishani mwako?
Moment ambayo sitaisahau katika kwenye chumba cha mtihani, tulikuwa tumepanga formation la rafiki yangu bwana. Msimamizi akaja akaivuruga ile formation, kila kitu kikaribika pale pale.
Wewe unataka kuniambia kwamba alivyoivuruga ile formation ukufaulu mtihani au ukufanya vizuri mtihani?
Sikufanya vizuri, maana muda wote nilikuwa namwaza tu rafiki yangu kwa sababu yeye ndo alikuwa lodo kwanza.
Nakumbuka siku moja niingia kwenye chumba cha mtihani, tena ilikuwa mtihani wa taifa form 4. Ile naingia hivi nikucheki kufungua maswali hivi, nikatona swali moja gumu sana. Nikakumbuka wakati na discussion na wanangu. Tulidiscuss lakini mimi nimesahau. Kutupa jicho hivi kulia kushoto hivi, nikamwona mwanangu mmoja.
Mwalimu alikuwa yule msimamizi alikuwa akuangalia kweli?
Sikujua kama ananiangalia, si unajua wakati wa wizi huo. Ile kupiga kushoto hivi, nikamwona mwanangu mmoja. Ikabidi nimshtue. Yaani kumshtua hivi, nikashangaa naguswa kwenye bega. Mwanangu vipi, nilishtuka kinoma.
Wewe hukukamatwa?
Nilikamatwa mwanangu.
Ulikamatwa?
Kijasho chembamba kanitiririka. Hapo ndo nikachanganyikiwa, nikasahau kila kitu.
Sasa mliamalizaje? Alikusamea au ndo basi na ukufanya mtihani?
Ubinadamu mwanangu.
Ubinadamu.
Akanisamea hivyo hivyo, nikaendelea na pepa.
Akakusamea, mambo yakaendelea vizuri.
Akaendelea, lakini kwa na fever kinoma.
Sawa sawa. E bwana, hizo ndo moment ambazo zinazokuwa zinawakumba watu mbalimbali kwenye vyumba vya mtihani. Bado tujamaliza swali la siku ndani ya Manimba Media, tutaenda kuangalia wadau wengine wanazungumzia nini kuhusiana na moment ambazo. Okay, swali la siku tunaendelea kupiga hatua. Tupo hapa na sister, ataenda kutuambia kwamba ni moment gani ambayo ameshawahi kukutana nayo kwenye chumba cha mtihani. Sister, mambo vipi?
Safi.
Safi safi kabisa.
Kabisa.
Mzima wewe?
Mzima.
E bwana, Manimba Media leo tuko na swali nauliza kwamba ni momenti gani ambayo umeshawahi kukutana nayo kwenye chumba cha mtihani ikakuacha mdomo wazi, hautaisahau siku zote yani.
Mimi nilifika kwenye chumba cha mtihani nakumbuka form 4. Nilikuta maswali nayajua, lakini cha kushangaza nikaa najibu, sijui nilikuwa najibu polepole vile, nikakuta muda umeniishia na nikaa sijamaliza.
Kwa maswali kama mangapi hivi uliacha kwenye chumba cha mtihani?
Kama mawili ya ese.
Ah, si hatari sana. Kwa maswali yale mawili ya ese yalikuwa kama na maksi ngapi hivi?
Ese sijaweza kukumbuka.
Lakini ni moment ambayo hutaisahau kwenye maisha yako.
Na siwezi kuisahau.
E bwana, Manimba Media tunaendelea kupiga hatua, usiache kutufuatilia pale YouTube. Swali la siku linauliza kwamba ni momenti gani ambayo imeshakukuta kwenye chumba cha mtihani hautaisahau kwenye maisha yako.